Ambapo kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula ametaka serikali kuendeleza vita dhidi ya ufisadi kwenye wizara na idara za serikali, ambako anasema wizi wa mali ya umma umekita mizizi. Mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ameshutumu baadhi ya wabunge kwa njama ya kutaka kuhujumu vita dhidi ya ufisadi kwa kutetea washukiwa wa ufisadi kutoka jamii zao.
Washukiwa 48 kwenye sakata ya wizi ya mabilioni ya pesa katika idara ya NYS wanaendelea kuzuiliwa korokoroni na kufaidi posho ya serikali. Maafisa wa upelelezi pamoja na wale wakabiliana na ufisadi wameendeleza kampeni ya kunasa na kuwafungulia mashtaka washukiwa. Bodi ya Kitaifa ya Mazao na Nafaka pia imemulikwa na washukiwa kadhaa kukamatwa kwa kushukiwa kuendeleza ufisadi kupitia ununuzi wa mahindi na mbolea. Kampuni za Kenya Pipeline na Kenya Power ni miongoni mwa makampuni ambayo maafisa wake wamesimamishwa kazi na kufunguliwa mashtaka kwa kukiuka sheria wakati wa kutoa zabuni.
Money is being lost, and it's not just about NYS. Go to those ministries and see how procurement is done. You'll find, regrettably, that small, small items that are procured at 10, 15 times the value on the shelf are also causing huge, huge losses of money.
Tume ya Maadili na Ufisadi inalenga kufungulia mashtaka ya ufisadi magavana wanne pamoja na makatibu wakuu wawili ambao arifa yao iko mbele ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji.
Kwa hivyo mimi nafikiria shida haiwezi kuwa EACC. Shida ni wale watu wanapigana EACC kwa sababu wataki kunaswa na ufisadi ama wataki kunaswa na ile kazi ambayo EACC inafanya. Kwa hivyo hata wakati wanasema ikuwe disbanded, tufikirie chanzo yenyewe. What is the beginning of this problem of corruption?
Bwana Uhuru, fungua jela, toa waizi wa kuku, waizi wa miwa, wanywaji wa buza na watu wa makosa madogo madogo, ili tupeane nafasi wale ambao wamehujumu uchumi wa nchi waingie huko.
But what we have seen that we must condemn is the habit by some members of parliament coming to cause destruction. We have distractions because they believe it is only good to fight corruption if it is touching on another tribe and not another tribe. Corruption must be fought wholesale, whether it is your tribe, hawa watu hawakukula na wewe. Corruption proceeds are eaten individually.
We are ashamed. Every year there is a piece of corruption, and there are so many, one cannot count anymore. That is why our people are so poor.
Corruption, corruption, corruption has become a cancer in this country. Why should we have somebody having an account with 1 billion when Anyango, Kagea, Mbone, Wanjiru hawezi afford ugali ya siku moja? Don't we pay tax?
Licha ya Kenya kuorodheshwa miongoni mwa mataifa fisadi zaidi duniani, hali ya sasa ya uporaji wa mali ya umma kiholela imefanya wananchi kushikwa na hasira na kutaka mibaba wa ufisadi kunaswa na kufungwa. Watu wanaoshukiwa kuendeleza ufisadi Kenya hutafuna takriban shilingi bilioni 650 kila mwaka, pesa ambazo mlipa ushuru hutoa kwa minajili ya maendeleo na kuboresha ustawi wa nchi. Patrick Amimo,